Shaka nimekwambia hizo timu unacheza na hiyo timu. Mmoja alalamika wachezaji 7 hamna. Mwingine wachezaji 8 wamezuiwa. Kwa sisi ambao tunajua football tunaelewa. Na tunaelewa vizuri. Na nawaambia ligi inavyochanganya vizuri hapa. Ipo siku pale Mwenge pale kuna timu itaomba msaada wa wapiga debe waingie waokoe. Ipo siku.
Ndio maana nakuuliza wewe, unajua football ambao wapo nao hawatoshi, sababu kuna mijitu kama Ateba ipo pale haijacheza bado.
Si tuliwaona kwa Mkapa shekhe?
Ateba ukumuona.
Tuliwaona kwa Mkapa.
Steka la wa
Wakapigwa moja wakaenda kufanya sherehe. Tuliwaona, yani sio watu wapya, ni watu wale wale, watu ambao tumeshawazoea.
Okay.
Kwa hiyo hakuna kipya hapo. Ligi inakwenda kuonekana ubora wake na nyie wote mtapata content nyingi baada ya mechi ya Yanga na Kagera. Hapa katikati hapa mnalazimisha lazimisha, yani mnataka kuzungumzisha vitu vizuri, lakini haviingii kwenye trend kwa sababu hamna quality mnayoiona. Mnakwenda kwenye mechi, yes, mnakwenda kwenye mechi. Wewe imagine watu wanamaliza mechi, kesho yake watu wanaamka na mjadala labda wa kujadili yuko wapi labda Baleke, kwa nini Baleke achezi? Kuna ligi inaendelea, unaelewa, Boka haonekani, wachambuzi wanakosa content kwenye ligi toka ligi imeanza.
Shada Kiboka yupo.
Watu wanashuhudia piga ni kupige nyingi, magoli mengi yanakuwa ni ya vichwa vichwa tu, yani haeleweki eleweki. Kwa hiyo mmekosa content.
Wanasema 5G kama inawanyemelea na wao.
Niwaambie ndugu zangu, mechi ya Yanga na Kagera mtapata vitu vingi vya kuandika na kuvichambua kwa sababu ubora utakwenda kuonekana siku hiyo.
Semaji imekumbwa kwa namna moja yoyote Azam na Coastal Union kutokuwepo, kutotolewa, wametolewa kwenye mashindano ya kimataifa.
Mimi imeniuma sana kwa Coastal Union. Imeniuma sana kwa sababu no, ni ukweli kwa sababu Coastal wametolewa kwenye michuano hii wakiwa wamefungwa 3 away, wameshindwa kupata ushindi hapa nyumbani. Kwenye nafasi 4 ambazo tunapata, nafasi hii ya 4 mara zote imekuwa ikitupa changamoto. Azam huyu shida yake ni ya muda mrefu ambayo sio sisi, sio nyie, ni Mwenyezi Mungu pekee ndo anaweza kuwasaidia. Lakini hii nafasi ya 4 hii ambayo timu zinapambana tupeleke timu 4, ni Namungo peke yake nafikiri ndo aliweza kudumbukia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo nafikiri kama taifa, na nani mwingine?
Biashara
Na biashara ingie makundi?
Mara.
We, biashara kuingia makundi. Alicheza mechi moja hapa akashindwa kusafiri.
akashindwa kusafiri, akafungiwa.
Mechi iliyofuatia akatolewa akafungiwa. Kwa hiyo hizi timu 4 zinazokwenda kule, tuanze kama taifa kuangalia sasa zinakwendaje kutuwakilisha. Ila kwa Azam Football Club nilisema siku hii, narudia kusema tena, unafiki usinipeleke motoni. Nimefurahi kweli kweli na nimesikia raha, na leo nimekutana na huyu bwana mdogo Ibwe hapa, nimemuuliza ilikuwaje, amekuwa mkali. Sielewi.
Kujibu.
Amekuwa mkali kwa sababu walisafiri watu 60. Yaani imagine taifa limetuma watu 60, wameshindwa kuzuia goli wasifunge. Watu 60. Yaani watu 60 kwamba wangeweza kupanga vikosi hata 4 wakazuia goli moja tu wasifungwe, wameshindwa. Lakini walivyokwenda siku wanasafiri walipiga picha karibia 1000. Aliyenyoa panki alionekana, aliyeweka super black alionekana. Kwenye kurudi wamerudi kama tunaenda kuzika. Yaani kimya. Nashangaa tu posta iliyofuatia mechi ya ligi.
Wewe umekutana naye tu hapa leo. Umekutana naye tu hapa.
Tumekutana naye hapa, msharudi.
Kwa hiyo hujui kama wamerudi.
Wallahi nilikuwa sijui kama msharudi. Na bwana msharudi, anambia tumerudi, kwa nini kuhusu nini? Ah basi. Usitumie hasira kaka, tuendelee na maisha mengine.
Unataka kufuta
Lakini unaamini ni mfupa mgumu ule kwa Azam APR.
Azam kimsingi Azam Football Club wana timu nzuri, lakini wana shida yao ambayo ni Mwenyezi Mungu ndo anaweza kuwasaidia. Yaani tuwaache kama walivyo, na mimi ningetamani sana kuwasaidia sana, na natamani sana kuna kitu niwaambie ambacho kwa akili yangu naamini pale ndio kinakuwa tatizo, lakini nitafanya mawasiliano. Siwezi kuzungumza na Ibwe hilo jambo kwa sababu ni kubwa kuliko uwezo wake. Siwezi kuzungumza na Zaka, of ni kubwa mno kuliko kipara chake. Kuna watu naweza kuzungumza nao nikawaambia shida ni hii, jaribuni kuitest. Ni shida ya kimpira kidogo kuitazama.
Au waje darasani kama kuja Mazembe, Pamba,
Kama watakuja tutawaambia.
mtawaambia.
Jangwani, mnawakaribisha.
Bado kauli yenu hamuifuti ya kwamba mtaingia makundi peke yenu, kabaki Simba tu.
Hii haijafutika ndugu zangu waandishi wa habari, na ninairudia leo kwa confidence kubwa kabisa, na mtakuja kuwa mashuhuda nyie. Msimu huu wa 24 25 kwenye michuano ya CAF, timu pekee ya Tanzania itakayoonekana makundi ni Young Africans Sports Club. Bas, makundi ya timu nyingine ni hayo ya vikoba, sijui makundi ya harusi, makundi ya nini, ndio wanaweza kudumbukia wengine, ila makundi ya mashindano ya CAF anakwenda Young Africans Sports Club peke yake msimu huu.
Kwa Simba anafungwa na Al Hilal.
Hii sio kauli, Ya kuwa na mashaka nayo.
Licha ya mtelezo wa ligi.
Ni kauli ya mtu anayejua mpira na nina uhakika nayo. Na baada ya mechi moja tu nyie mtakuja kusema Ali alisema. Mechi mtakuja kusema
Mnawasahau CBE wa kwenu, mnaongelea Al Hilal Tripoli wa kwao.
Yanga, Sheikh, Yanga level iliyofika sasa hivi ikaumizwe kichwa na wanafunzi wa chuo. Sisi tunaumiza kichwa Al Ahly, tunaumiza kichwa. Hebu sikilizeni bwana. Sisi msimu huu au CBE sijui CB gani huko walipo ndio wanatakiwa waiwaze Yanga.
Commercial Bank of Ethiopia.
Yaani vichwa viume. Sisi tunawaza kufika mbali. Tuje tu tuumize kichwa na huyu, tutatoka hapa tutakwenda Ethiopia, tutamkanda pale pale Ethiopia, tutakuja hapa tutakuja kumshona kummaliza. Yaani Yanga ilipofika sasa hivi ndugu zanguni, hizo level za hizi timu hizi ndogo ndogo kutishia nazo tushavuka. Huwezi kuitishia Yanga na vitimu vidogo vidogo hivyo. Yanga ishavuka hizo level shehe wangu.
Sawa.
Tuko mbali mno.
Sawa sawa. Kwa kumalizia bado nataka bado na Ahmed ya Quran.
Nimemuomba Mufti. Nimeomba Mufti hapa na ametudokeza kwamba muda huo utakuwepo. Na nimshukuru sana Mufti kwa kukubali ombi langu. Ukakariri wapi?
Sasa mtakariri wapi?
Tulia. Wewe si unajua?
Najua na hakuna juzu moja.
Tulia sasa. Tunasubiri ruksa. Mbona kama umeanza kutatarika shehe?
Nataka nijue kabisa ni juzuu ngapi. Kama ni moja mbili mtashindana nyinyi wawili.
Ah.
Kama 30
Wakimbia.
Na yupi?
Anakimbia.
Wanashindana wawili na yupi?
nyinyi wawili. Kama ni 30 sawa.
15 kuendelea.
Shekhe, sisi hapa tunaomba ruksa.
Sawa.
Tumalize huu mzizi wa fitna. Tukitoka pale Watanzania wajue ni kijana yupi Qur'an tukufu ipo kwenye kichwa chake.
Sawa. 30.
Inshallah.
Tulie basi shekhe, tupate ruksa.
30 kaka.
Mufti, hili ni ombi letu. Tutafutia muda kidogo pale tuingize sisi kwenye hilo shindano watatu tuweze kukata hii ngebe.
Basi ungeshtua taya moja basi hapa.
Kusiwepo na peni wala karatasi.
Shtua taya moja.
Sio aya moja tu.
Mshawishi mufti. Mshawishi mufti kama yaliyomo yamo. Mshawishi mufti.
Tulia basi shekhe.
Mshawishi mufti hata kwa a'udhu billahi, mshawishi mufti.
Tulia shekhe. Mimi hapa naweza nikasoma yote shekhe.
Mshawishi mufti.
Sina haja
Umemshawishi kavukavu, mshawishi mufti.
ya kumshawishi mufti wakati jambo unaloliomba ni jambo la hadhara. Ni jambo la hadhara ambayo nchi nzima itaona. Sasa kwa nini niombe jambo siliwezi? Wewe si unajimudu?
Shtua hata wala dhalin.
Shekhe, siku hiyo utakuwa hamna kuandika.
Weka hiyo tuendelee.
Siku hiyo hii kuandika hamna hii.
Ashtue.
Tuchanganye.
Hii hamna hii.
Ashtue. Ashtue.
Wewe uko kwenye 30, mimi niko kwenye 15.
Kwa hiyo mufti bwana, hilo ni ombi letu.
15. Wewe
Gonga kidogo.
Ikiwapendeza
tunaweza tukashindana.
Hapo utoboi. Kiroho kimelala.
tulieni basi. Ikiwapendeza inshallah hili jambo letu tuweze kulimaliza pale. Inshallah. Au na maelekezo tuanze hapa hapa. Nataka sikia tuanzeni hapa hapa afu tufunike. Asante. Sheikh Walid.